Chadema yatoa kauli, fomu za wagombea wetu zilichezewa ili wakose sifa. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mrema amedai kuwa fomu za wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zilichezewa ili wakose sifa na vigezo vya kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mrema amedai kuwa fomu za wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zilichezewa ili wakose sifa na vigezo vya kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kijana mwenye umri wa miaka 17 ahukumiwa kifungo cha nje kwa kosa la ubakaji. Mahakama ya wilaya Kyela imemhukumu kifungo cha nje cha mwaka mmoja mwanafunzi wa kidato cha nne mwenye umri wa miaka 17 wa shule ya sekondari Ikimba na kumwamuru kulipa fidia kwa mwathirika ya kiasi cha shilingi 200,000 baada ya kukutwa na hatia ya kubaka na kumpa mimba mwanafunzi huyo. Kamanda wa polisi mkoa wa SACP Benjamin Kuzaga amesema kijana huyo mkazi wa kijiji cha Kilambo alitenda makosa hayo dhidi ya binti mwenye umri wa miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha tatu aliyekuwa akisoma shule moja na mshtakiwa. Hukumu imetolewa na hakimu Paul Barnabas kwa mujibu wa kifungu cha 137 kidogo cha kwanza cha pili e na kifungu cha 131 kidogo cha pili a vyote vya sheria ya kanuni ya adhabu ya kifungu cha 60a kifungu kidogo cha tatu cha sheria ya elimu. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Hatimaye mahakama ya wilaya Kyela imemhukumu kifungo cha nje cha mwaka mmoja mwanafunzi wa kidato cha nne mwenye umri wa miaka 17 wa shule ya sekondari Ikimba na kumwamuru kulipa fidia kwa mwathirika ya kiasi cha shilingi 200,000 baada ya kukutwa na hatia ya kubaka na kumpatia mimba mwanafunzi. Jeshi la polisi latoa kauli, kuna chama kinahamasisha vurugu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Jeshi la polisi limesema baada ya uteuzi wa wagombea wa nafasi za serikali za mitaa, kuna chama cha siasa kimepanga na kinahamasisha wafuasi wake kudhuru watu na kuharibu ofisi za serikali. Taarifa ya polisi inasema uhamasishaji unafanywa kwa njia mbalimbali ikiwemo kukutana, kupigiana simu, kutumiana jumbe na kwa kutumia makundi sogezi, yani WhatsApp. Aidha, imeeleza kuwa viongozi wa vyama vya siasa na wafuasi wanaoona kuna kasoro katika mchakato wa uteuzi wa wagombea wao wafuate sheria na kanuni zinavyoelekeza. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi limesema baada ya uteuzi wa wagombea wa nafasi za serikali za mitaa, kuna chama cha siasa kinapanga na kinahamasisha wafuasi wake kuzuru watu na kuharibu ofisi za serikali. Chadema yatoa kauli, tumepeleka mapingamizi ofisi za wasimamizi tumekuta zimefungwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema baada ya waziri wa TAMISEMI kuwataka wagombea walioenguliwa wakate rufaa Novemba 9 mwaka 2024, kimepokea taarifa kuwa ofisi za watendaji wa mitaa, vijiji na vitongoji zimefungwa kuanzia Bukoba vijijini, Dar es Salaam, Simiyu, Solwa, Bariadi na maeneo mengine nchini. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imeeleza kuwa kuna wasimamizi wa uchaguzi ambao wameondolewa kwenye nafasi zao baada ya kufanya uteuzi Novemba 8 mwaka 2024, huku wa Buhingwe na Kigoma wakishushwa vyeo na kuteuliwa wasimamizi wapya. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewataka wanachama, wagombea na viongozi walioinguliwa wakate rufaa na kwenda kuziwasilisha kwenye ofisi za watendaji, na kama zimefungwa wakae hapo hapo mpaka zitakapofunguliwa na watendaji kupokea mapingamizi yao. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema baada ya waziri wa TAMISEMI kuwataka wagombea walioenguliwa wakate rufaa Novemba 9 mwaka 2024, kimepokea taarifa kuwa ofisi za watendaji wa mitaa, vijiji na vitongoji zimefungwa kuanzia Bukoba vijijini, Dar es Salaam, Simiyu, Solwa, Bariadi na maeneo mengine nchini. Madiwani wasusia baraza wadai uchaguzi hauna haki. Madiwani 10 wa vyama vya upinzani kutoka halmashauri huko Mtwara wamesusia kikao cha baraza la madiwani wakidai kutokubaliana na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri hiyo ya kuwaengua baadhi ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa madai ya kujaza fomu vibaya za uteuzi. Alipoulizwa, msimamizi mkuu wa uchaguzi wa serikali za mitaa halmashauri ya Mtwara Abedi Kafunda alisema hajapokea malalamiko rasmi ya kimaandishi. Amewataka viongozi wa upinzani wanapokuwa na malalamiko wawasiliane na maafisa wa uchaguzi ili kuhakikisha mchakato unafanyika kwa amani na haki. Ni taarifa kutoka huko Mtwara. Hatimaye madiwani 10 wa vyama vya upinzani kutoka halmashauri ya Mtwara wamesusia kikao cha baraza la madiwani wakidai kutokubaliana na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri hiyo ya kuwaengua baadhi ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa madai ya kujaza vibaya fomu za uteuzi. Naye mkurugenzi Serengeti atoa kauli walioenguliwa Chadema wa kujiandikisha kupiga kura. Mkurugenzi wa wilaya Serengeti Daktari Maulidi Madeni amesema moja ya sababu ya wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuenguliwa ni kutokizi vigezo, ikiwemo wagombea kujidhamini wenyewe, kutochukua fomu za kugombea na baadhi kutojiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Madeni ameendelea kusema kuwa na waasa viongozi wa vyama vyote vya siasa wawafundishe wanachama wao au viongozi wao kuhusu taratibu za uchaguzi. Wana nafasi ya kukata rufaa kwa kuwa bado Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanatakiwa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Awali Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitoa taarifa ya wagombea wao wengi kutotendewa haki ikiwemo Serengeti na kueleza kuwa wameenguliwa pasipokuwa na sababu za msingi. Ni taarifa kutoka huko Serengeti. Hatimaye mkurugenzi wa wilaya ya Serengeti Daktari Maulidi Madeni amesema moja ya sababu ya wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuenguliwa ni kutokizi vigezo, ikiwemo wagombea kujidhamini wenyewe, kutochukua fomu za kugombea na baadhi kutojiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Rigathi Gachagua kwenda upinzani aimiza Gen Z kupiga kura. Naibu rais aliondolewa madarakani Rigathi Gachagua amedai kukutana kwa na taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Rigathi Gachagua kwenda upinzani aimiza Gen Z kupiga kura. Naibu rais aliondolewa madarakani Rigathi Gachagua amedai kukutana kwa siri na viongozi wa upinzani akiwemo Kalonzo Musyoka, ikielezwa wanajadili mipango ya uchaguzi wa mwaka 2027. Mtandao wa The Star umeripoti kuwa Rigathi Gachagua ameanza kushawishi kwa vijana wa Gen Z kuhakikisha wanajiandikisha ili washiriki uchaguzi huo, akiamini wao ndio silaha ya eneo la ukanda wa Mlima Kenya ambao linatajwa kumpa ushindi Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita. Taarifa zaidi zinadai chama cha United Democracy Alliance UDA kinatarajia kumfuta uwanachama Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akipinga sera za Rais William Ruto hadharani. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye naibu rais aliondolewa madarakani Rigathi Gachagua amedaiwa kukutana kwa siri na viongozi wa upinzani akiwemo Kalonzo Musyoka, ikielezwa wanajadili mpango wa uchaguzi wa mwaka 2027. Taarifa kutoka Kigoma. Hatimaye basi la gonga treni ya mizigo na mabehewa matano kuanguka. Basi la abiria lenye namba za usajili. Na taarifa kutoka Kigoma. Hatimaye basi la gonga treni ya mizigo na mabehewa matano yaanguka. Basi la abiria Nguruka lenye namba za usajili 545 DJW limegonga treni ya mizigo Y611 na kusababisha mabehewa matano kati ya 30 ya treni hiyo kuanguka, huku abiria 14 wa basi hilo wakipata majeraha madogo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la reli Tanzania TRC, ajali hiyo ilitokea usiku wa kuamkia Novemba 10 mwaka 2024 majira ya saa 4 na dakika 20 usiku katika makutano ya reli na barabara kati ya Malagarasi na Nguruka mkoani Kigoma. Taarifa hiyo imedai kuwa chanzo cha ajali hiyo ilitokea ni kutokana na dereva wa basi kulipita basi lingine lililokuwa limesimama ili kuipisha treni, hivyo kusababisha ajali hiyo. Ni taarifa kutoka Kigoma. Hatimaye basi la abiria la Nguruka lenye namba za usajili TG545 DJW limegonga treni ya mizigo Y611 na kusababisha mabehewa matano kati ya 30 ya treni hiyo kuanguka, huku abiria 14 wa basi hilo wakipata majeraha madogo.
Kutoka Zanzibar, hatimaye askari wadaiwa kuwaua vijana wawili na chama cha ACT Wazalendo chataka mabadiliko katika jeshi la polisi. Chama cha ACT Wazalendo kimesema tukio la kuuawa kwa vijana wawili na wengine wawili kujeruhiwa kwa risasi eneo la Kidoti Unguja na matukio mengine kama hayo yanahusisha jeshi la polisi Zanzibar hayaonyeshi taswira njema katika nchi na yanatia wasiwasi na mashaka kwa wananchi juu ya utendaji na weledi wa jeshi la polisi. Taarifa ya msemaji wa ofisi kamati ya wasemaji wa kisekta Zanzibar, Ahmad Musa Yusuf, imeeleza kuwa waliuawa ni Msina Sharifu Msina mwenye umri wa miaka 25, Abdul Bakari Shea mwenye umri wa miaka 28, huku majeruhi ni Shabani Juma Haji mwenye umri wa miaka 28 na Hamza Abdalla Abasi mwenye umri wa miaka 10 ambao bado wanapatiwa matibabu hospitalini. Aidha, ACT Wazalendo imeitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza haraka mapendekezo ya tume iliyoundwa kuchunguza mfumo wa haki jinai nchini na kulifumua jeshi la polisi kwa mabadiliko makubwa kimiundombinu, kiutendaji ili kurejesha heshima na hadhi yake. Ni taarifa kutoka Zanzibar. Hatimaye chama cha ACT Wazalendo kimesema tukio la kuuawa kwa vijana wawili na wengine wawili kujeruhiwa kwa risasi eneo la Kidoti Unguja na matukio mengine kama hayo yanahusisha jeshi la polisi Zanzibar hayaonyeshi taswira njema kwa nchi, yanatia wasiwasi na mashaka kwa wananchi juu ya utendaji na weledi wa jeshi la polisi.